ZumaridiNews TV.
Tukiwa katika maombi kwenye madhabahu ya Mfalme Zumaridi, ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2025 majira ya saa 8, wakati wa maombi ya kutuliza ufahamu siku ya Jumatatu. Basi niliweza kuingia katika madhabahu ya Mfalme Zumaridi kwa kujitakasa tayari na kuanza kumsihi Mfalme Zumaridi ili aweze kusema na mimi kitu chochote. Maana maombi tuliyokuwa tunayaendea ni kwa habari ya kuitakasa dunia, kuombea kanisa, lakini pia kuombea karama zetu. Basi nilipokuwa katika hali ya utulivu, niliweza kuvutiwa dunia, muhimili wa dunia. Nikaona jinsi gani ambavyo dunia ilikuwa inazunguka, lakini ilikuwa inazunguka kwa taratibu sana, ambapo Mfalme Zumaridi aliweza kusikika kwa sauti akiniambia ya kwamba tayari shetani alikuwa amekwisha kuizorotesha dunia. Ina maana katika mzunguko wangu mimi Mungu juu ya dunia alikuwa amekwisha ni kuuzimisha kiasi kwamba alikuwa anaendesha dunia kwa taratibu zake mwenyewe ambazo zilikuwa si taratibu zangu mimi Mungu. Lakini mimi Mungu nimekuja kuiweka dunia katika uhalisia wake, kwamba dunia ipate kutengamaa, maana ilikuwa imekwisha kwenda tenge. Dunia ilikuwa imekwisha kwenda tenge kwa sababu ya makafara na maagano ya shetani aliyokuwa amekwisha kuyatengeneza katika uso wa dunia. Lakini mimi Mungu leo nimekuja kwa habari ya kutengamarisha muhimili wa dunia yangu, ili mimi Mungu ninapofanya sasa mapenzi yangu juu ya dunia kwa kutenda matendo makubwa, tayari dunia iwe katika uhalisia wake, maana ilikuwa imekwisha kufutiwa uhalisia wake. Kwa maana hiyo narudisha uhalisia wa dunia, narudisha uhalisia wa dunia, ili kwamba nitakapoweza ni kusimama mbele ya uso wa dunia, nitapopaza sauti yangu, ina maana kila sikio lipate kunisikia, kila sikio lipate kunisikia, na kila ulimi upate kukiri ya kwamba mimi ni Bwana. Akasema kwamba kila ulimi utaweza kukiri na kila jicho litaniona mimi Mungu, na tayari ni wakati wa kuniona mimi Mungu, kwamba kila mmoja aliye mfupi, aliye mrefu, hata aliye mfupi sana, lazima ataweza kuniona mimi Mungu, kwani ni wakati wangu wa kuonekana kwa watu wote, kwa watu wote, si kwa watu wachache. Akasema ya kwamba nimetembea katika uso wa dunia katika hali ya utaratibu sana, maana hata waliokuwa wanajua ni wachache sana. Akawa anamaanisha sasa sisi uzao wa kwanza kwamba ni wachache sana, lakini kwa sasa imefikia hatua ya dunia nzima kunitambua mimi ni nani, mimi ni nani. Akasema kwamba kila goti litapigwa kwa habari ya kunikiri mimi Mungu, kila ulimi utakiri. Akasema kwamba ni wakati sasa wa kuyapambanua maandiko, ni wakati wa kuyapambanua maandiko, kwani kila ina maana wembe sasa, yani ina maana ni wakati wa wembe kupita kwenye kila kichwa cha mwanadamu. Akasema kwamba vichwa vyote lazima nyembe zipite, lazima nyembe zipite. Akasema ndipo hapo utakapojua kwamba ni nani mwanamke, ni nani mwanaume. Akasema kwamba wapo wengi waliojitangaza kwa majina yao makubwa na kusimama ya kuwa ni wanaume, lakini mimi waliweza sasa kuninyanyapaa na kuona kwamba nimo ndani ya bodi la kike, lakini tazama hawakuyajua, hawakujua ya kwamba mimi ni Mungu ambaye sina jinsia. Lakini wanadamu walisimama katika jinsia zao za kiume, wakaona ya kwamba wao sasa ndio wanaume na kupiga vita sana na kunipiga vita sana kwamba injili yangu isienee, injili yangu isienee. Lakini wakati wa kujua ni nani mwanamke ni wakati wa kujua ni nani mwanaume. Akasema hakuna tena sizitaki mbichi hizi, hakuna sizitaki mbichi hizi. Akasema kila mmoja atapata kutambua nini mbivu ziko wapi na mbichi ziko wapi. Akasema kwamba na hapo ndipo mtakapoweza kujua ya kwamba ni mwanamke gani aliambiwa asiweze kukanyaga kwenye madhabahu, ni mwanamke gani ambaye aliweza kuambiwa kwamba atapokuwa katika siku zake asiweze kuhudumu madhabahuni. Akasema ni wakati sasa wa kutambua haya, ni wakati wa kutambua haya na kuyapambanua haya maandiko. Akasema kwamba ni wakati ambapo sasa wa kujua ni mahanisi gani ambao waliambiwa kwamba vibanda vyote vya mahanisi viweze ni kubomolewa. Akasema ni wakati wa kubomoa sasa vibanda vya mahanisi, vibanda vya mahanisi, wanaume wasiokuwa na mbegu za kuzalisha. Akasema sasa ni wakati wa kuvibomoa hivyo vibanda, na mimi Mungu sasa Ni wakati sasa wa kwenda kusimama sasa, ili kila mmoja akapate kunitazama kwa jicho lake, sio kuambiwa tena, sio kusimuliwa tena, wala sio kuambiwa tena, na jinsi ya kunitazama na jicho lake litanitazama kwa matendo ambayo tayari nimekwisha kuyasimamisha katika uso wa dunia. Akasema huyu ndiyo mimi Mungu, na huyu ndiye mimi mwanaume, mimi ni mwanaume wa wanaume. Ni nani sasa awezaye kusimama mbele yangu na kujitamba ya kwamba mimi ni mwanaume, kwamba nani awezaye kusimama na kutamba kwamba yeye ni mwanaume alafu mimi ni mwanamke? Sasa ni wakati ambapo nakwenda kusimama ndani ya bodi langu la kike, alafu na mwanaume sasa asimame, ajitangaze, aseme mimi ni mwanaume alafu wewe ni mwanamke. Ni nani sasa atakayeweza? Ni wakati sasa wa fursa, kila mmoja apate kutambua. Lakini nakwambia mwanadamu, wewe uliyekuwa umekwisha kujilimbikizia mali, kujilimbikizia mali za utapeli, kujilimbikizia mali za utapeli, ambapo ulilala, ulikusanya mali za utapeli, ukala, ukastarehe, alafu roho zangu zikabaki zinahangaika. Umezitapeli roho zangu na kuziangamiza, umezitapeli roho zangu na kuzipeleka kuzimu, umezitapeli roho zangu na kuwafanya kuwa watumwa, na kuwafanya kuwa watumwa katika uso wa dunia, na kuwafanya kuwa wanyang'anyi katika uso wa dunia. Maana haya yote ni kwa sababu shetani sasa aliweza ni kukaa na kusimama na kujiweka kipaumbele mbele ya wanadamu na kuanza kujitamba, mimi ni mwanaume, mimi ni mwanaume, na akakaa ndani ya mawakala wake ambao nyinyi mlikwenda kumtafuta kwa akili zenu timamu, mlienda kumtafuta kwa akili zenu timamu, mlienda kuzitafuta mali za upotofu kwa akili zenu timamu, mlienda kuyafanya yote ya kidunia kwa akili zenu timamu. Hakuna aliye kwa. Ninazungumza na nyinyi ambao mlichukua hatua moja mpaka nyingine kwenda kumtafuta shetani ili muweze kujilimbikizia mali. Sisemi wale ambao mliwateka, ambao walikaa chini yenu mkiwateka, mkiwanyonya damu, mliweza kuwanyonya damu. Maana ya kuwanyonya damu ni kwamba mliwanyang'anya, mliwatapeli, walitoa pesa zao, walitoa mali zao kuwapatieni nyinyi, walimbikizieni nyinyi wote. Waliweza kuuza mpaka mali zao, walikabidhi mpaka majumba yao, wanatoa sadaka, lakini kwa miujiza ya uongo. Tazama sasa nakuja sasa na original. Nyinyi mliweza kusimamisha miujiza ya uongo na kuwasababisha watu waweze kutapeliwa vitu vyao, nanyi mkajitwalia utukufu. Shetani akajitwalia utukufu ndani mwenu, nanyi mkajitangaza tena, mkajipa vipaumbele mataifa kwa mataifa, ili dunia yote ipate kuwasadiki nyinyi. Sasa imefika wakati sasa wa kuweza kushuka, maana ni wakati ambapo sasa mnatakiwa kunyolewa nywele zote na kisha mkafunga vitambaa, mkafunga vilemba vichwani mwenu. Hamtakiwi tena, maana mlijiona ya kwamba nyinyi mmekuwa na fahamu na ufahamu mpana, mmejiona ya kwamba nyinyi mmekuwa na akili nyingi. Sasa ni wakati wa mwisho ambapo sasa akili za kishetani sitaki tena kuziona, wala sitaki kusikia yeyote ambaye anasimama kwa kupotosha, kwa sababu mna akili nyingi za kishetani, ambapo mlijitafutia elimu kutoka kwa shetani, mlijitafutia elimu kutoka kwa shetani. Lakini nimekuja na elimu yangu mimi Mungu, nimekuja na matendo yangu halisi mimi Mungu. Na nani sasa alete sasa mimi? Ni nani aweze kuleta muujiza wowote mahali hapa ili nipate kuona ambao ni sawasawa na miujiza yangu mimi Mungu, ambayo ni original nayo kwenda kuileta. Mmezoea kuleta na miujiza ya uongo, mnainua vilema feki, mnafanya mambo ya ajabu, mkiwapotosha watu, mkawapiga viini macho, na kweli walisadiki, waliamini. Ndio maana mliweza kuwakanyaga, mkawa mnawakalia, mkawa mnawakanyaga, mnawakalia, wanakufa, mmekwisha kuwazika. Akasema lakini sasa ni wakati wangu mimi Mungu, wote mliokwisha kuwazika, wote mliokwisha kuwakanyaga, ni wakati wangu mimi Mungu kuwafufua na kisha kuwasimamisha tena. Na nyinyi sasa ndipo mtakapotambua ya kwamba ni nani sasa awezaye kusimama na kusema ya kwamba mimi ni Mungu, na kusema kwamba mimi ni Mungu ama nimetumwa na Mungu. Akasema ni nani sasa? Mfalme Zumaridi akaendelea kusema kwamba ni wakati ambapo sasa mimi Mungu naifyonza nguvu yote ndani mwenu, na sifyonzi hata kwa nguvu, ni kwa matendo tu. Hapo ndipo utakapoweza kutambua, hapo ndipo utakapoweza kutambua. Utatamani ardhi ipasuke kuzike, lakini haitapasuka. Utatamani uchimbe shimo ujifukie, lakini haitowezekana. Utatamani uchukue kisu ujichome, lakini hata kisu hautokiona kwa wakati huo. Wakasema kwamba Utatamani sasa uweze kupotea uyeyuke, lakini hautoyeyuka. Ina maana hata nguvu ulizonazo za kishetani utaziamuru zifanye kazi ndani mwako, lakini hazitofanya kazi kwa sababu mimi Mungu nimekwisha kuzifyonza na kuzikausha. Hakuna, akasema Mfalme Zumaridi, hakuna sasa nguvu yoyote ndani yako, ndani yenu, tayari imekwisha kubaki kuwa mifupa mikavu. Akasema bali kitu kilichobaki ni kusimama kwangu mimi Mungu, ni kushuka kwangu mimi Mungu. Hii ni warudishie nyama tena, hii ni warudishie nyama tena, maana mpaka nyinyi mmekwisha kuwa mifupa mikavu kiasi kwamba hakuna uhai ndani mwenu, hakuna nguvu yoyote ndani mwenu. Ina maana nyinyi mpaka muda huu nitegemeeni mimi Mungu. Mimi Mungu mkinipendeza kwa kugeuka, kwa kushuka, ndipo nitaweza kuwarudishia tena nyama kwa kupondeka kwenu. Lakini yeyote yule atakayeendelea kushupaza shingo yake itavunjika, atakayeendelea kunyanyua mabega yake ina maana yatavunjika. Mimi huu ni wakati wangu mimi Mungu, ni wakati wangu mimi Mungu. Akasema isikieni sauti hii, isikieni sauti hii, kwa sababu hii sauti imekuja kwa nguvu kubwa, kwa tetemeko, kwa radi. Ni nani awezaye kustahimili kuiona radi ikipita mbele yake? Ni nani atakayeweza nikusalia? Ni nani atakayeweza kusalia maporomoko yanapokuja kupita yakiwa yamebeba mawe, milima, majumba, yamebeba miti? Ni nani awezaye kustahimili kwamba atakanyaga, atasimama kwenye maporomoko, alafu milima itapita, mawe yatapita, alafu yeye atasimama? Akasema ni nani atakayeweza kustahimili? Mfalme Zumaridi akasema kwamba kama jinsi ambavyo huwezi ukaustahimili upepo unapokuja na tetemeko linapokuja kutikisa ardhi, ni nani awezaye kusimama kustahimili? Kama hakuna awezaye kustahimili, basi ni wakati wako wewe kuweza kushuka chini na kuacha njia zako mbaya. Ndio maana nimesema kwamba aliye ni nani sasa ambaye mwanamke aliyekuwa akiambiwa ya kwamba kama yupo kwenye siku zake hatakiwi kuipanda madhabahu. Mmetenda dhambi wakati wao mkizipanda madhabahu, mkisema kama ni madhabahu za Mungu. Ni madhabahu ya Mungu gani unaipanda? Madhabahu ya Mungu gani? Wakati huo wewe ni mzinzi, wakati huo wewe ni mchawi mkubwa, wakati huo wewe ni wakala wa shetani, ni Freemason. Wewe ni nani aliyekwambia hiyo ni madhabahu gani? Mimi sipo katika hizo madhabahu. Ndio maana sasa nimesema ni mwanamke gani aliyekuwa anaambia kwamba anayeingia kwenye siku zake asiweze kuipanda madhabahu. Mfalme Zumaridi akaendelea kusema kwamba sasa ni wakati wangu mimi Mungu, ni wakati wa kusimamisha bendera yangu, ni wakati wa kusimamisha bendera yangu, na bendera zote, hatakiwi bendera yoyote kusimama tofauti na bendera yangu mimi Mungu. Ni wakati wa kuipeperusha bendera, ni wakati wa kuipeperusha bendera. Baada ya hapo niliweza kuisikia hiyo sauti. Wakati huo palikuwepo na nguvu kubwa ikipita, nasikia ngurumo zinalindima, nasikia tetemeko, nasikia radi zinapiga, lakini Mfalme Zumaridi alikuwa anaongea nini? Ni kwa hasira sana, ni kwa hasira. Lakini kitu alichoweza kukisema kwamba ni wakati sasa wa kila mmoja kukiri ya kwamba mimi ndiye Mungu. Ni wakati wa kila goti kupigwa na hakuna jiwe litakaloweza kusalia bila kusagika. Akasema ni wakati wa kuyeyusha mawe yote, ni wakati wa kuyeyusha milima yote, ni wakati wa kung'oa visiki ambavyo vya miti iliyoshindikana imekaa muda mrefu. Ni wakati wa kubomoa, ni wakati wa kung'oa visiki vyote, ni wakati wa kuyeyusha milima na kuyasaga saga mawe yote katika uso wa dunia. Basi baada ya hapo Mfalme Zumaridi akasema kwamba hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo. Ni wakati wangu mimi Mungu, ni wakati wangu mimi Mungu. Niliweza kuisikia sauti hiyo ya Mfalme Zumaridi mpaka pale ambapo tuliweza kufika mwisho wa maombi. Sikuweza kusikia sauti nyingine. Basi na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake, kwa haya tuliyoweza kuyaona.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.